Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Chuo cha Maendeleo ya Michezo cha Malya kinafundisha michezo kwa kutumia mitaala iliyopitishwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Chuo hiki kinafundisha program tatu: programu ya elimu ya viungo vya mwili physical education, elimu ya ufundishaji wa michezo sports coaching, na uongozi na utawala katika michezo sports management and administration. Katika programu hizi michezo mbalimbali hufundishwa kama somo, mfano mpira wa miguu, netball, mpira wa kikapu, riadha, mpira wa wavu na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi katika michezo ni sehemu ya mada zinazohusiana na michezo husika ambazo ziko katika mitaala, hasa sheria zinazoutawala mchezo. Hata hivyo, serikali inaangalia mahitaji ya soko katika kipindi cha kuhuisha mitaala, na endapo kutakuwa na uhitaji mkubwa, somo la uchambuzi wa michezo litaanza kufundishwa chuoni hapo kama somo huru. Asante.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, lakini ni ukweli kwamba sasa hivi swala zima la uchambuzi ni fursa kwa vijana wengi kupitia redio na TV na kadhalika. Sasa swali langu, kwa kuwa wanaochambua wengi ni waandishi wa habari na watangazaji wa habari za michezo, je, serikali iko tayari pia kuzungumza na hivi vyuo ambavyo vinafundisha uandishi wa habari za michezo na utangazaji ili waweze kuwa sehemu ya huu mchakato wa kuanzisha hii kozi mpya ya uchambuzi? Swali la pili, kwa kuwa tunaye mkurugenzi wa BMT ndugu Ali Mayai ni miongoni mwa wachambuzi mahiri, ndugu Jemadari Said Kazumali, George Ambangile, kina Ramadhani Mbwaduke na Amri Kiemba. Je, serikali iko tayari kuanza na hawa wakongwe ambao wanafanya kazi hii vizuri, kuwafanya kama darasa kwa wanahabari wengine wachanga ili waweze kuwasaidia katika kipindi hiki cha mchakato kuelekea kuanzisha mtaala mpya?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi. Kwanza, serikali itakuwa tayari kujadiliana na vyuo vinavyofundisha masuala ya uandishi wa habari kwa ajili ya kuongeza mtaala huu wa uchambuzi wa habari za michezo, kama ambavyo tunafanya juhudi sasa hivi na mchakato umeshaanza kuhakikisha chuo cha michezo cha Malya kinakuwa na mtaala wa kufundisha uchambuzi wa michezo. Na kwenye swali la pili hili la kuwatumia wakongwe, kwanza serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa sasa imeshaanza kuwatumia wakongwe katika shughuli mbalimbali, na mfano ni hivi karibuni wakati Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo alipoteua kamati kwa ajili ya hamasa ya timu ya taifa, alimteua ndugu Jemedari Saidi kuwa miongoni mwa sehemu ya kamati ile. Lakini tumechukua maoni ya Mheshimiwa mbunge na nimuhakikishie kwamba waandishi hawa wa habari za michezo ambao wanafanya shughuli za uchambuzi kwa umahiri na weledi mkubwa, tutawatumia kama sehemu ya wanaotoa mafunzo kwa ajili ya waandishi wengine ambao wanataka kufanya shughuli za uchambuzi wa michezo. Asante.
Mheshimiwa Sofia.
Asante Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tunashukuru serikali kwa kuanzisha chuo hiki cha Malya na nimesikia masomo yanayofundishwa pale. Sasa serikali haioni umuhimu sasa mchezo wa ngumi, makamisa wa ngumi wakaingizwa katika chuo hiyo katika kupata mafunzo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, promota maarufu wa ngumi, kwamba maoni yake tumeyachukua na tutaangalia uwezekano wa kuanzisha mtaala wa mafunzo ya ngumi kwenye chuo cha michezo cha Malya.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.